Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hakuna Mungu kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, wewe ni Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Unastahili Bwana wa mabwana, yale umetenda kwangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Jina lako linaweza mambo yote, wastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili Bwana wa majeshi, wastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hakuna Mungu kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Bwana, unastahili kuabudiwa siku zote maishani mwangu. Matendo yako ni makuu tena ni ya ajabu, mfalme wa rehema. Ndio maana duniani kote na ulimwenguni sijaona mwingine aliye kama wewe. Sifa zote na utukufu na mamlaka ni yako Jehova Adonai. Tunakuabudu, tunakupenda, tunakuheshimu, maana matendo yako ni makuu sana maishani mwetu Dadi. Tangu mwanzo wa dunia mambo ambayo umeyatenda ni makuu sana Jehova. Tunaliinua na kuliabudu jina lako mfalme wa rehema. Sifa zote ni zako Baba, hakuna mwingine tena wa kulinganisha na wewe. Hakika mfalme wa rehema unastahili. Heshima zote na mamlaka na utukufu na uweza ni wako. Oh, yale nisiyoyaweza unayaweza Bwana. Kuna mambo mengi sana ambayo yamenishinda, lakini wewe unayaweza. Yale siyoyaweza Bwana Yesu anaweza yale nisiyoyaweza Bwana yale nisiyoyaweza Bwana. Yesu anaweza yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Kuna mambo yaliyonishinda, lakini Bwana Yesu anaweza yote. Yale siyoyaweza Bwana anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana Yesu anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana Yesu anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza. Kuna mambo yanayonitatiza, najua Yesu yeye anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza. Kuna mambo Jehova nisiyoyaweza katika maisha haya, licha ya kuwa ni mtumishi wako. Kuna mambo nimeyaombea, lakini ni wewe tu Bwana utakayejibu maombi yale. Wewe tu Mungu utakayetenda. Ninajua ya kwamba Jehova kuna yale nisiyoyaweza bila wewe. Yesu Kristo, ulipoketi na wanafunzi wako, kawaambia ya kwamba maneno mengine hayawezekani kwa mwanadamu bila kufunga na kuomba. Naomba unifundishe jinsi ya kukutafuta zaidi Jehova. Naomba uifundishe hatua ya miguu yangu. Nifundishe kujua njia zako zaidi Bwana. Nifundishe kutembea na wewe katika njia zote Jehova. Mahali ambapo sitajua, mahali ambapo nitakosea, Yesu nisamehe na uniregeshe katika njia zako. Natamani Bwana nikapate kuona uso wako, lakini kuna mambo yamenitatiza ndani ya moyo wangu. Oh Yesu nisaidie. Oh, yale nisiyoyaweza Bwana Yesu anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana, yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza. Kuna watu nimewaombea lakini hawajapona, Yesu waponye. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Kuna wengine wanakutamani Bwana, uwasaidie. Yale siyoyaweza Bwana ayaweza. Kuna magonjwa yananisumbua Bwana, ninajua unaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana, oh Bwana Yesu anaweza Bwana. Sema Bwana Yesu anaweza Bwana. Sema Bwana Yesu anaweza Bwana. Basi mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, nataka nikuambia kwamba kuna mambo yale usiyoyaweza kama mwanadamu, Lakini ukimruhusu Yesu aingilie kati, ukiliita jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, atakusaidia, atakupigania na utapata ushindi katika jina lake takatifu. Ninakuombea baraka za Mungu, ninakuombea neema ya Mungu maishani mwako. Unapoutazama na kusikiliza wimbo huu, naomba ukabadilishe maisha yako, ukabadilishe afya yako. Labda unatazama ukiwa hospitalini, labda unatazama ukiwa gerezani, labda unatazama ukiwa katika changamoto mbalimbali. Nataka nikwambie Yesu Kristo yu hai. Anaweza kaingilia katika hiyo hali na akabadilisha maisha yako forever. Na kuombea neema na kibali, na kuombea kibali cha Mungu wetu aliye juu mbinguni, na kuombea baraka za Mungu ziwe juu yako. Kama ni mgonjwa, pona sasa. Kama una uhitaji wowote, upokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba subscribe katika channel hii. Unaweza pia ukashare channel hii na unaweza ukacomment hapo chini, na neema ya Bwana ikakuwa juu ya maisha yako, na kuombea kibali na rehema za Bwana zisizokuwa za kawaida. Mungu akubariki sana, na tukutane tena katika program nyingine na kipindi kingine kama hichi. God bless you and may the grace of God be upon your life. In Jesus' name, I bless you. Amen.